Ukuta mkubwa wa China au kwa lugha ya Kimombo The Great Wall of China ni kati ya majengo makubwa kabisa yaliyowahi kujengwa duniani. Ni mfululizo wa kuta na ngome unaofuata mpaka kati ya China na mbuga baridi za Asia Kaskazini na Asia ya Kati. Ulijengwa kwa madhumuni ya shabaha ya kulinda China dhidi ya mashambulio ya makabila ya wahamiaji wa sehemu hizo. Na mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, The Globe Documentary Kenya. The Great Wall of China, ukuta mkubwa wa China. Ni ukuta uliojengwa na nasaba mbalimbali za watawala wa China tangu mwaka wa 200 KK. Shabaha yake kubwa ikiwa ni ulinzi wa milki dhidi ya mataifa na makabila ya kaskazini walioendelea kushambulia China. Watu wa kaskazini waliokuwa wahamiaji waliotumia farasi na ngamia. Hivyo basi haikuwa rahisi kujua ni wapi watakapojaribu kuingilia. Ukuta wa China jinsi ulivyo ni ukuta wa nasaba mingi uliojengwa kuanzia mnamo mwaka wa 600. Ilipofika mwaka 1700, ukuta huu uliachwa bila kutunzwa tena kwa sababu katika karne ya 17 sehemu kubwa za Mongolia nje ya ukuta huu ziliunganishwa na China. Jumla ya kuta zote ina urefu wa kilomita zaidi ya 21,000 na ujenzi ulianza katika karne ya 7. Jumla ya kuta zote ina urefu wa kilomita zaidi ya 21,000 na ujenzi ulianza katika karne ya 7 KK na kuendelea hadi karne ya 16 BK. Ukuta mkubwa wa China ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimetengenezwa na binadamu. Ukuta huu umekatiza milima, majangwa na sehemu zenye uoto hadi kufikia kilomita 6,000. Ukuta wa China ulijengwa ili kujilinda na maadui kutoka nje na mambo mengine kama unafili. Kwa sasa watalii katika kote duniani huenda China kutembelea ukuta huu. Mwanzo mwanzo wa ukuta huu ulianza kama vijiukuta vidogo vidogo tu ambavyo vilikuwa havijaunganishwa kwa pamoja. Sehemu ya kwanza ya ukuta huu ulijengwa mnamo mapema miaka ya 600 kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Na kadri muda ulivyozidi kuenda, tawala za kifalme za Kichina ziliungana kwa pamoja. Maelfu ya wanajeshi, wafungwa na wakulima wadogo wadogo walihusika kujenga ukuta huu. Ukuta wa China ulijengwa kwa kutumia takataka, matope, mawe na vigai. Pia inasemekana watu waliokuwa wanakufa katika ujenzi huu walizikwa katikati ya ukuta wakitumika kama sehemu ya ukuta huu. Ukuta huu una urefu wa mita 5 hadi 9 kutoka usawa wa ardhi na mita 8 upana. Juu ya ukuta huu kuna njia ndogo za kutembea kwa miguu. Kila baada ya mita 100 na zaidi palijengwa mnara wa kukaa wanajeshi wa ulinzi. Ilitumika kama sehemu ya uangalizi na kutuma taarifa. Walinzi wa ukuta huu walitumia moshi kama ishara ya kutoa taarifa kwa wenzao. Muda zaidi mbele ya mamilioni ya Wachina walioulinda ukuta huu, kufika mwishoni wa zama za kati za mawe, ukuta wa China ulisitisha kazi zake za kijeshi. Karne zilivyozidi kwenda, ukuta wa China ulianza kuchakaa na kuharibika kwa njia ya hali ya hewa, tetemeko la ardhi na vita. Serikali ya China iliamua kuharibu baadhi ya sehemu ili kujenga barabara nyingine za usafirishaji. Katika upande wa magharibi wa China ilikuwa imepitiwa na ukuta huu. Kama matokeo ya kuharibika kwa ukuta huo, zaidi ya nusu yake uliharibika kabisa, wakati 30% ya ukuta huu imebaki vizuri hadi leo hii. Mnamo mwaka 2006 serikali ya China ilianza kuchukua hatua ya kuulinda ukuta huu mkubwa wa China.
Leo ukuta wa China ni urithi wa dunia na alama ya China kwa kivutio kikubwa cha watalii kutoka kote duniani. Ukuta mkubwa wa China, The Great Wall of China. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni mimi Kevin Wekesa, The Globe Documentary Kenya. The Globe Documentary.